Ray B.
Hello Tanzania, it's your girl Zahra Shabani, karibu kwenye screenshot. Na leo kwenye screenshot tupo na Mr. Tonge Nyama. Unafahamu ya kwamba amefuta ngoma ya Nandy inayoitwa Tonge na Nyama kwenye ukurasa wa YouTube wa Nandy kwa kigezo cha kwamba Nandy amekopi ngoma hiyo kutoka kwenye idea yake. Ngoma hii ya Tonge na Nyama ni ngoma ambayo anaoifanyia matamasha mbalimbali ya watu kushindana kwenye kula, huku anapiga tonge, huku anaweka na nyama. So alishtaki YouTube na YouTube akashusha ngoma hiyo ya Nandy. Kinachoendelea hivi sasa bado hatukifahamu, na leo nimeamua kuzungumza naye Mr. Tonge Nyama baada ya kile ambacho Nandy amekiposti kwenye ukurasa wake wa Instagram akiandika ya kwamba kibao changu kinachofuata kinaitwa Kashfa, kuna mwenye msemo wake aje mapema kabla haijawa kesi. Sasa nataka nizungumze naye Mr. Tonge Nyama aniambie nini kinachoendelea hivi sasa, mbona bado kupo kimya? Habari yako Mr. Tonge Nyama, uko poa?
Mimi niko poa, nashukuru Mungu, naendelea vizuri na pilika zetu hizi za kila siku hizi. Tunahakikisha watu mtaani wanakula, wanakula, wanajenga mashavu.
Nini kinachoendelea hivi sasa Mr. Tonge Nyama kuhusiana na ile ngoma yako wewe na ya Nandy, Tonge na Nyama? Nini kinaendelea kwenye ile kesi na ngoma tayari imeshashushwa kwenye YouTube ya Nandy?
Kuhusu kesi inaanza kusikilizwa kuanzia tarehe 2 mwezi wa 9. Kwa hiyo katika hilo mimi muda huu sina cha kuzungumza zaidi ya kuiachia mahakama pekee ndio yenye kuweza kufanya maamuzi, na nina imani nayo itatenda haki na inatenda haki. Kwa hiyo tuiachie mahakama kwenye maamuzi. Maswali mengine una uwezo wa kumuuliza mwanasheria wangu kwa kuwa namba yake unayo. Basi asante.
Baada ya Mr. Tonge Nyama kuzungumza hayo, mimi namtafuta mwanasheria wake ili tuweze kuendelea pale ambapo tulipoishia, kwa sababu mpaka hivi sasa kesi tayari imeshasikilizwa. Maana ametuambia kesi imesikilizwa leo tarehe 2 mwezi wa 9. Sasa namtafuta mwanasheria Patrice Kuyabonga.
Halo?
Advocate Nyalusi Barnabas.
Naam.
Mambo?
Poa poa, karibu.
Asante. Nataka kufahamu nini kinachoendelea sasa hivi, maana Mr. Tonge Nyama ameniambia tayari mshatoka mahakamani. Je, pengine mahakama imeamua nini?
Kesi ipo mahakamani kweli, na leo imekuja kwa ajili ya kutajwa. Dhumuni la kutajwa ni kuona kama mdaiwa amepata madai, hati ya madai na hati ya wito, ili na kama amejibu, sababu unajua unapofaili kesi mahakamani then unapewa wito au summons kumpelekewa mdaiwa, na mdaiwa anapopata wito anapata wito wa aina mbili.
Ndio. Ndio.
Wito wa kwanza anapata wito wa kuitwa mahakamani kwa sababu kuna madai dhidi yake, na wito wa pili anapewa wito wa kujibu hayo madai ndani ya siku 21 tokea amepewa wito.
Okay, madai hayo vipi? Nandy ameyajibu ndani ya siku 21?
Kwa hiyo hapana, na Nandy na Kiredio kwa pamoja waliweza kupewa wito tarehe 18 na tarehe 9 mwezi wa 8.
Ndio.
Kwa siku 21 bado hazijaisha. Kwa hiyo leo walikuja wakili wao mahakamani ambapo waliomba wapewe nafasi ya kujibu ndani ya. Halo?
Advocate Nyalusi Barnabas.
Naam.
Mambo?
Poa poa, karibu.
Asante. Nataka kufahamu nini kinachoendelea sasa hivi, maana Mr. Tonge Nyama ameniambia tayari mshatoka mahakamani. Je, pengine mahakama imeamua nini?
Kesi ipo mahakamani kweli, na leo imekuja kwa ajili ya kutajwa. Dhumuni la kutajwa ni kuona kama mdaiwa amepata madai, hati ya madai na hati ya wito, ili na kama amejibu, sababu unajua unapofaili kesi mahakamani then unapewa wito au summons kumpelekewa mdaiwa, na mdaiwa anapopata wito anapata wito wa aina mbili.
Ndio. Ndio.
Wito wa kwanza anapata wito wa kuitwa mahakamani kwa sababu kuna madai dhidi yake, na wito wa pili anapewa wito wa kujibu hayo madai ndani ya siku 21 tokea amepewa wito.
Okay, madai hayo vipi? Nandy ameyajibu ndani ya siku 21?
Kwa hiyo hapana, na Nandy na Kiredio kwa pamoja waliweza kupewa wito tarehe 18 na tarehe 9 mwezi wa 8.
Ndio.
Kwa siku 21 bado hazijaisha. Kwa hiyo leo walikuja wakili wao mahakamani ambapo waliomba wapewe nafasi ya kujibu ndani ya siku zilizobakia.
Sawa, nimesikia umesema Nandy na Kiredio. Kiredio naye anahusika kwenye hiyo Kesi.
Ndio, kwa hiyo kesi imeshtakiwa watu wawili, imeshtakiwa Nandy na pamoja na Kiredio.
Kiredio amehusikaje hapo?
Husika, ukisoma hati ya madai utajua mhusikaji, kwa sababu Kiredio ndio content creator aliyo create ile content na kurusha kwenye mtandao, kwenye social media yake na social media ya
Aha. Kwa hiyo sasa hivi tunachosubiri hizo siku zikiisha tuone watajibu au hawatojibu.
kama watajibu au hawatajibu. Kwa hiyo kesi imepangwa kuja tarehe 16 kwa ajili ya kutajwa ili kuona kama wamejibu au hawajajibu.
Aha.
Kama wamejibu tunaendelea, kama hawajajibu tunaendelea.
Sawa.